Leo tunaanzana na darasa kama alivyosema shekhe, msisitizo kwamba huwezi kukifanya kitu vizuri mpaka ukisome. Kwa hiyo tunafundishana saumu, na haya tutaendelea kufundishana mpaka kiyama. Leo tutaanza na saumu. Asiyamu lughatan, neno siyam katika lugha ya Kiarabu saum, al-imsaku ani shay'i, ni kujizuia kufanya kitu. Yaani kwa mfano ukiniambia mimi kachukua ile chupa ya maji pale, halafu nikawa sikwenda kuichukua nikajizuia, kilugha ni saum. Yani nimefanya kitendo cha saum, yani sikuchukua ile chupa. Nikisema mimi sitaki kuzungumza na huyu, ama nitakaa watu watazungumza lakini mimi sizungumzi, hii kilugha inaitwa nini? Asiyam ama saum. Kwa hiyo itakuwa ni kalaman kana au taaman, itakuwa ni maneno au ni chakula. Ukielekea katika Surat Maryam aya 26, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akielezea kuhusu kisa cha Maryam, inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimeweka nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ya kufunga. Falan ukallima alyawma insiya, leo sizungumzi na mtu. Kwa mfano unaletewa maji kutwa nzima, unasema mimi sinywi maji, unajizuia kunywa maji, lakini vingine unakula, lakini maji hunywi. Hii kilugha inaitwa ni nini? Ni saumu. Lakini kisheria ni nini? Kisheria imsaku anil muftirat, as-siyam, maana ya kisheria ni nini? Imsaku anil muftirat ni Muislam mwanamume mwanamke kujizuilia na vinavyofunguza, kula vinavyofunguza au kufanya vinavyofunguza. Min tului alfajr, tangu kuchomoza alfajiri. Kwa mfano hivi sasa adhana ya pili hapa Dar es Salaam misikiti mingi wanaadhini saa 11 kamili, si ndio? Sawa, misikiti mingi au saa 11 na robo, maanake misikiti mingi wanaadhini na robo au kamili, na salatu alfajiri inakuwa saa 11 na nusu, si ndio? Sawa. Kwa ina maana, kwa maana hiyo ina maana huyu mtu ataanza kujizuia na kula na kunywa na kila kinachofunguza kuanzia saa 11 kasorobo ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, maan nia, lakini uwe umelala na nia. Funga ya Ramadhani nia yake ulale nayo, lazima uwe umelala na nia. Man lam yubayit as-siyama qabla al-fajr, atakayelala bila kuleta nia mwezi wa Ramadhani kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, hana funga. Kwa hiyo huko ndio maana yake ya saumu, unajizuia na kula, kunywa na vinavyofunguza tangu kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa mwaka gani kihistoria? Jana nilikuwa naangalia katika baadhi ya video hizi TV za mtaani, kama vile Sheikh Kishki Nurdin hafidhahullahu min kulli shar wa shirrir, ana TV yake inaitwa Kishki TV. Huwa wanakuwa na wanatembea mtaani, wanauliza maswali, mtu akipatia anapata buku 5. Sasa kuna baadhi ya TV nchi nyingine duniani, nchi za Kiarabu, walikuwa wanauliza, wameuliza watoto kama wanne jina la baba yake Mtume, hawalijui. Jina la baba yake Mtume mtu halijui. Mmoja akasema Abdumanaf. Yule mtangazaji alikuwa ameshika maiki akawa anacheka. Jina la baba yake Mtume halijui. Si kule tu, hata hapa. Lakini ukimuuliza mchezaji wa Yanga au Simba ni nani, anakwambia. Tena anakwambia na mshahara anaopata. Kweli si kweli? Lakini Muislamu huyo huyo hajui. Sasa historia, Mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa mwaka gani? Mwezi gani? Iweke katika maisha yako mpaka kufa kwako. Qala alulama, wanachuoni wanasema furidha siyamu shahri Ramadhan, imefaradhishwa kufunga mwezi wa Ramadhan fi Shaaban, katika mwezi wa Shaabani kama huu, minasanati thaniyati lilhijra, mwaka wa pili tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa miaka miwili Madina, amehamia Madina, ndiyo ukafaradhishwa mwezi wa Ramadhani, Waislamu wafunge katika mwezi wa Shaaban. Waqad kana as-siyamu qabla dhalika ma'rufan 'inda al-umam as-sabiqa, funga ilikuwa inajulikana kwa umma zilizotangulia, ilikuwa inajulikana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, kutiba alaykumus siyam, bimaana furidha alaykum siyamu Ramadhan, mmefaradhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhan nyinyi Waislamu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Lengo la kufunga ni nini? Ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa upo siri peke yako, unayaacha mambo ambayo ni ya halali, lakini kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani yamekatazwa, uko peke yako, unaacha kuyafanya kwa sababu Allah anakuona. Hata ukiwa mbele ya watu unaacha kuyafanya, Allah anakuona. Kwa hiyo takwa inakuwa ni katika sirri na alan. Takwa unapokuwa faragha na takwa unapokuwa mbele ya watu, hiyo ni takwa. Sasa sisi Waislamu lazima tulifahamu hili. Tunakwenda sehemu ya pili, ushahidi kwamba mwezi wa Ramadhani ni fardh kwetu, imefaradhishwa kwetu. Unakwenda katika Suratul Baqara aya 185. Allah anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Hudan linnas, Qur'an ni muongozo kwa watu. Angalia Qur'an ilivyosema, sio hudan lilarabi. Hapana, sio kwamba ni muongozo kwa Waarabu. Hudan linnas ni muongozo kwa watu. Kwa hiyo kila anayeitwa mtu, Qur'ani ni muongozo wake. Wabayinatin min alhuda walfurqan, na hii Qur'an ni muongozo, lakini ni kitabu kinachofafanua njia sahihi. Walfurqan, na ni kitabu kinachotenganisha kati ya haki na batil. Faman shahida minkum, atakaye kuwepo kati yenu, yupo hai, ni mzima, si mgonjwa, hana dharura yoyote, falyasumhu, afunge. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Tunaambiwa tumefaradhishiwa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo aya inatuthibitishia aya 185. Unakwenda katika hadithi ambayo ameipokea, ameisimulia Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, mkimsikia huyu sahaba anaitwa Talha, huyu mtume alikuwa anaitwa, anamuita Al-Fayyadh, mzee wa kumwaga, mzee wa kumimina. Sahaba huyu akisikia mtume anazungumzia habari ya jambo la kheri linahitaji hela, anamwaga wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni katika wale watu 10 mtume aliwapa ofa ya kuingia peponi, wapo hai. Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, tajiri katika moja ya matajiri ambao Mwenyezi Mungu aliwapa uwezo na neema ya utajiri ni huyu Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kama anajalia mnakwenda Maka na Madina, mtakwenda kuwajua wale matajiri masahaba, mali walizozitoa. Nazungumza mimi sasa hivi ninavyozungumza, mwezi wa kwanza uliopita 2023 hii tarehe 21 nimerudi kutoka Umra. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alinunua ardhi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampa Rasulullah ardhi kubwa sana, kubwa kama msikiti huu, na inawezekana ni zaidi, akampa Rasulullah. Rasulullah akamuuliza, ya Uthman, liman hadhihi al-ardh, hii ardhi unampa nani? Akamwambia nampa Allah na Rasulullah. Ndugu zangu, Rasulullah ameishi mpaka amefariki. Abu Bakar radhiyallahu anhu kachukua khilafa akafariki. Umar kachukua khilafa radhiyallahu anhu akafariki. Uthman radhiyallahu anhu amechukua khilafa akafariki. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu amechukua khilafa akafariki. Miezi 6 au 7 akachukua Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, thumma tanazal, kisha akamwachia Muawiya. Baada ya hapo wamekuja hii mwaka 1444 serikali ya Saudia, jazahallahu khairan, kuna mjengo mkubwa kama ule Sheikh Saad, ule mjengo mzuri mzuri ule, ni hoteli kubwa ina ghorofa 5, inaitwa Waqfu Uthman Hoteli. Frame za chini, hela zote zinapatikana pale, zinakwenda katika ile hoteli, kwenda msikiti wa Maka, Qiblateni, Madina na Quba, na kufanya khairati nyingine. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, imeandikwa kabisa Waqfu Uthman. Mimi na wewe tumeufanyia nini Uislamu? Hawa ni masahaba hawa radhiyallahu anhu. Man tastahi minhu malaikatu rrahman, malaika wenyewe walikuwa wakimuona Uthman wanamuonea haya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan, uliingia ukame wakati wa Rasulullah. Uthmani aliagiza ngamia 1000 kuleta chakula Madina, watu wamekula bure, radhiyallahu anhu. Hawa ni masahaba, tuwapende, tuwaenzi, radhiyallahu anhu. Ndio maana Allah akasema laqad radiyallahu anil mu'minin, radhiyallahu anhum. Watu wema sana hawa. Ukienda ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mlango unaitwa Babu Umar. Babu Umar, ule Babu Umar ni kutoka katika nguzo hapa alipokaa kakangu hapa mpaka pale alipokaa yule kakangu, unazunguka hivi, panaitwa Babu Umar, ni ndani ya msikiti wa Mtume. Ile nyumba Umar alimpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leo ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman kutoka pale Masjid Nabawi, tembea kama kutoka hapa kwenda msikiti wa Mwembe, kwenda msikitini kwa Sheikh nani hapa, Sheikh wa mkoa, Sheikh Walid hafidhahu Allah min kulli shar. Pale pana msikiti wa Qiblatain, pale ni panaitwa Bani Salima, ni Wadi al-Aqiq, ndio Wadi Mubarak, na pana jangwa kubwa sana, pana maji mfereji, ambapo ndio karibu na chuo kikuu cha Madina. Pana kijiji kilikuwa kinaitwa Ummu Shajara. Uthman alinunua kisima wakati ule wa Rasulullah dirham 25,000. Mtume alisema man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, atakayenunua hichi kisima cha Ruma nampa pepo, namchukulia dhamana ya pepo. Uthman akamwambia ya Rasulullah, niachie mimi. Akamwambia Ruma, njoo, hiki kisima unakiuza ngapi? Yule bwana alikuwa sio Muislamu, Yahudi. Katika kumkomoa sasa hakujua kwamba ile dume lina hela ngapi, akamwambia 25, akachomoa mzigo. Wakati wa Rasulullah 25,000 ni hela nyingi sana. Akamwambia chukua hizi. Mtume anatokwa na machozi, Akamwambia, ya Uthman, Uthman, liman hadha? Hiki kisima hela nyingi sana, cha nani? Akamwambia, lillah, nampa Allah, walirasulihi, nampa Rasulullah, walilmu'minin, nawapa waumini wote wanywe hapa, waruma na Ruma anywe aliyeniuzia. Kile kisima kipo shekhe. Mwaka 91 mwezi wa 9 saa 3 asubuhi tumepelekwa na walimu wetu pale kwenda kukiona Bi'r Uthman. Hivi sasa kimejengewa, kimewekwa ndani ya ukuta. Watu walikuwa wanaondoka na mchanga bana, wanaondoka na vijiwe pale, sijui walikuwa wanapeleka wapi. Mtu anaondoka na vijiwe anaweka mfukoni, anaondoka navyo. Yale maji ya pale ni maji baridi, na kuna shamba la mitende pale pale, Mazraatu Uthman ibn Affan, ni shamba tende alizozipanda. Katika moja ya tende alizozipanda Uthman na Rasulullah kwa mikono yao ni tende za ajwa. Ajwa, mmepata kuisikia ajwa? Hivi sasa tulikuwa tunazipatapata Arabuni, hivi sasa zimeshaingia Kariakoo. Ukienda pale maduka zipo hapo City Mall, sio hapo Mkunguni, ajwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukila punje 7 za ajwa asubuhi kabla ya chochote, lam yadhurru sum, sum haikudhuru na inatoka mwilini. Ajwa ndio tende pekee ambayo panda kwenye ardhi yenye rutuba haioti, haioti. Mwaga maji yote mto Ruvu na Rufiji haioti, lakini tende nyingine zitaota, lakini ajwa haioti. Na ajwa katika maajabu yake, kilomita 100 kutoka nje ya Madina, baada ya kilomita 100 nje ya kilomita ya Madina 100, ajwa haioti, inaota Madina. Sasa huyo Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu anasema Mtume alisema hivi, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Mnaona msikiti hapa ndani una nguzo ngapi? Nguzo mnazoziona hapo ni ngapi? Tatu. Si zimekwenda mpaka juu? Hizi nguzo ukiziondoa hizi nguzo, jengo linakuwaje? Na litaanguka. Sawa? Na hatutoruhusiwa kuswali humu ndani, lazima itawekwa warning. Sawa? Sasa Mtume anasema bunia alislam, umejengwa Uislamu ala khamsin, juu ya nguzo tano, mihimili mitano, misingi mitano. Kwanza, nguzo ya kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo kuwa hapana Mungu mwenye haki ya kuombwa, kuabudiwa, kusujudiwa illa Allah. Maana yake ni kwamba hakuna Mungu mwingine, hawa Mungu wengine kamba feki. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammad ni mtume wa Allah. Ukirejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah katika Suratul Nazi'at, Suratul Nazi'at, Imam Qurtubi ameleta kisa katika Suratul Qurtubi, katika Al-Jami' al-Ahkam al-Quran. Siku moja Firaun alikuwa anadai uungu, alisema ana rabbukumul a'la, alitangaza kwamba ni Mungu na akapata chawa wa kumuunga mkono. Unajua Firaun alikuwa na chawa wengi sana walimuunga mkono kwamba Mungu huyo, Mungu huyo. Akitaka kuua anakukamata tu, anapigani huyo mpaka unakufa, anasema nishamuua. Akitaka uishi, ambia uwe mwacheni, asisumbuliwe katika nchi yangu ya Egypt. Sasa Firauni alipata chawa wengi sana, yani wapambe au wafuasi katika ukafiri. Sasa siku moja Firauni yupo chooni anashusha mzigo, ima alikuwa anashusha ama ana download kutoka YouTube. Firauni wakati ana download mzigo chooni, Ibilisi tasawwara bisurati insan, Ibilisi akaingia kwa picha ya kibinadamu, mwanadamu kabisa, akamkuta chooni. Firauni akashtuka, he? Ibilisi akamwambia, ama la taarifuni, hunijui? Kwani mimi hunijui? Akamwambia mimi sikujui. Akamwambia, kaifa la taarifuni wa anta khalaqtani, wewe hunijui vipi? Wewe ndio umeniumba, mbona umenisahau? Mungu anasahau viumbe wake. Maana yake ni kwamba kama alikuwa amekwenda kumzingua kwamba wewe sio Mungu, Mungu gani anakwenda kushusha mzigo chooni? Wewe sio Mungu. Sasa hawa wote wanaodaiwa uungu duniani, chooni wanakwenda weni, mizigo wanashusha washusha.
Wanashusha, wana download. Sawa. Sasa ni kukubali kwamba Allah ndiyo peke yake Mungu, wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, wa iqami salati, kusimamisha sala, yani kusali. Nguzo ya tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka kwa aliyefikia kiwango. Nguzo ya nne, wal haji, na kwenda hija utakapofikia gharama za kwenda na kurudi. Nguzo ya tano, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa ina maana hizi nguzo tano zikiwa zimeharibika na Uislamu wenyewe haupo. Ndiyo maana Muislamu anayeswali na Muislamu asiyeswali, hata kama watasema huyu bwana anajifanya anaswali swali kumbe hana lolote, lakini pamoja na yote hayo anaswali, aelekezwe tu, anasihiwe, hawezi kuwa sawa na asiyeswali. Halafu vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelekeza Arabi. Kuna mtu mmoja kutoka vijijini alimfuata Mtume Madina, akamfuata kama hivi mbele ya masahaba, akamwambia akhbirni, niambie, nifundishe, nielekeze ewe Mtume wa Allah, madha faradha Allahu alayya au madha faradha alayya, Mwenyezi Mungu amenifaradhishia nini? Min as-sawm. Faqal siyamu Ramadhan, rawahu Bukhari wa Muslim, kwamba funga ya Ramadhani ndiyo faradhi, lakini funga nyingine ni sunna, lakini ni sunna ambazo zimekokotezwa. Nini hukumu ya mtu anayeacha kufunga mwezi wa Ramadhani? Min ghairi udhrin, pasina udhuru wa kisheria, hataki kufunga Ramadhani na hakubali kama Ramadhani ni nguzo, ama hafungi Ramadhani lakini anakubali kwamba Ramadhani ni nguzo. Nini hukumu? Wanachuoni wanasema lamma kana siyamu shahri Ramadhani ruknan min arkani alislam, kwa sababu kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wa min alfaraidi almalumati min ad-dini bidharura, na ni miongoni mwa nguzo zinazojulikana kwamba ni lazima zitekelezwe. Kana jahidu, atakuwa yule anayepinga wajibu wa kufunga Ramadhani kafiran. Mtu akisema Ramadhani sio wajibu, tutamnasihi. Anaweza katafutiwa kundi la vijana kama wenzake, bwana, hebu semeni na mwenzenu yule bwana anakataa Ramadhani sio nguzo. Bwana wewe vipi, una nini wewe rafiki yangu? Wewe dada yetu vipi? Mimi nasema Ramadhani sio nguzo, achaneni na mimi. Bwana, nasema Ramadhani sio nguzo, sio lazima. Huyu atakuwa kafiri. Yuamalu muamalatul murtad, atatendewa matendo ya mtu aliyertadi. Fayustatabu, ataombwa toba. Bana, leta toba kwa hayo uliyosema. Fa in taba qubila minhu, kama akikubali akasema nilifanya makosa, namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe, akaleta toba, akatoa shahada, sawa. Wa illa, kama akikataa, kama amekataa kwamba Ramadhani sio wajibu, kutila haddan, atauawa. Lakini anauawa vipi? In lam yakun qaribu al-ahdi bil-Islam, ikiwa kwamba hajasilimu hivi karibuni, au nashaa ba'idan anil umran, ama anaishi mbali na Waislamu, sawa. Ama man taraka saumahu, ama yule ambaye anayeacha kufunga bighairi udhri, anaacha kufunga tu kama mwezi wa Ramadhani. Tunajuana hapa Kariakoo watu wanavyokula mchana, watu wanapiga msosi sana Ramadhani, au mamalishe wanavyotembeza vyakula hivi. Ni kweli, tuseme ukweli, mamalishe mwezi wa Ramadhani chakula wanapika hawapiki? Wanapika. Ni kweli kwamba wale wote wanaokula sio Waislamu peke yao jamani? Kwamba hapana, kuna wengine wanaumbuka, kuna wengine wanaumbuka. Mtu anafika kwa mmantilia, anaangalia kulia kushoto, anasepa.
Yani anaingia kwa kuinama inama, yani anaangalia kulia kama kuna jamaa kamuona Sheikh Saadi ameniona hapa, kaniona ni anakimbia. Sawa. Sasa wanasema lakini huyu sasa anayetakiwa kumpiga na kumuua ni nani? Wa wajaba ala hakimi almuslimina habsu, ikiwa ni mtu ni Muislamu, ikiwa ni Muislamu, wa kana ghairu jahidi liwujubihi. Amma man taraka saumahu bighairi udhrin, mtu ameacha kufunga pasina udhuru, hafungi kabisa, lakini hana dharura yoyote. Wa kana ghairu jahidi liwujubi, lakini hapingi, anakubali funga Ramadhani ni faradhi, lakini hapingi. Wadhalika kaan qal, akasema as-sawmu wajibu alayya, mimi najua kufunga ni wajibu kwangu na mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu, walakin la asumu, sifungi. Fa innahu yakunu fasiqan, huyo atakuwa ni fasik, walaysa bikafir, sio kafiri. Wa wajaba ala hakimi almuslimina habsu, itampasa kiongozi wa Islamu amfunge. Wa man'uhu min at-ta'ami wash-sharab, atamziwia kula na kunywa nahara, mchana, liyahsula lahu sawmu bidhalik walau sura. Kwa ina maana huyu kwa sasa hivi hatuna kiongozi wa Kiislamu wa kumsimamia huyu, tunafanya nini? Huyu hauawi, tumwache kama jinsi alivyo. Hatujafikia vigezo. Tumeelewana jamani? Usije ukakurupuka sema auawe huyo, kafiri hilo, uwa hilo. Hapana. Ikiwa hapana budi, atafutiwe timu ya mashehe wamfuate, waseme naye. Mimi na wewe tutakaa pembeni, lakini watafutiwe mashehe wanaomweza, hata kwa kupewa gharama mashehe kumfuata, kukaa naye. Bana, samani, mimi na mazungumzo na wewe, uko tayari? Tayari. Ama wamfuate bana, mtu mwenyewe yule pale, yule aliyowapeleka anaweza kakaa zake pembeni, bana, jamaa mwenyewe yule pale, yule pale, bana, vipi, salama salama, wazungumze naye. Amekataa, basi usimpige wala usimuue wala kwa sababu vigezo vya hakimul muslimin, kwa sababu hii dola sio ya Kiislamu. Tumeelewana vizuri? Sio dola ya Kiislamu. Na mimi na wewe hatuwezi tukasimama tukasema akatwe mkono huo, asariqu wasariqa, kata mkono huo. Hapana. Mzinifu huyo, piga mawe, piga bakora, hajaoa hajaolewa, piga bakora huyo. Hapana. Twende kwa utaratibu ambao tusiwe na muhemuko ya namna hii. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hapa tunapata haya ndiyo ambayo tuliyotaka kuyasoma kwa siku ya leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atupe afya njema, atuondolee madhara katika maisha yetu. Insha Allah darasa letu litaendelea kesho insha Allah.